Wa habari na wanayanga wote kwa ujumla. Tuko mbele yenu hapa kwa kuwa tuliomba kibali cha kupata michango kwa ajili ya kutoa ile nini ni adhabu, Hela za Ally Kamwe ambayo ilikuwa ni adhabu kutoka kwenye TFF.
Hela za Ally Kamwe.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi letu limekamilika. Na watu ambao niliwakabidhi ile himaya ya michango niko nao mbele yenu, wako tayari kwa ajili ya kuwathibitishia kwamba kiwango kimekamilika na tayari tuko tayari kwa ajili ya kwenda kukabidhi Ali Shaban Kamwe kwa ajili ya kwenda kufanya malipo. Karibu Mwalimu Yanga.
Aise, habari wa Tanzania, habari wana Yanga, habari wananchi, habari wapenda soka. Kwa kipekee lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi kwa kukusanya michango na tumefanikiwa lengo letu. Tumekusanya milioni 5 ambayo tunazozihitaji. Kwa kutumia nafasi hii naomba wanachama na mashabiki baada agizo lile au fedha zile kutimia milioni 5, kuanzia rasmi kwangu mimi nafunga binafsi, miamala yote isitumwe kwa sababu lengo lishatimia milioni 5. Kwa kipekee nawashukuru wote ambao mmechangia kidogo kidogo ambacho mlichobarikiwa mmetoa kwa ajili ya kwenda kukomboa mpira wa nchi hii. Mimi binafsi nashukuru pamoja na jopo wote hao ambao tulichagiza kupata hiyo milioni 5. Mungu awabariki sana pale ambapo potoa na Mungu awafanye kwa watu wakubwa sana katika nchi hii.
Na kwa kipekee zaidi kwenye jambo hili tunawashukuru wakazi wa Babati Manyara kwa sababu pengine kama sio wao tungeenda mpaka Dar kuchangisha, lakini jana uwanjani yamepita makapu, wamechangia kwa wingi. Mwisho wa siku hela imetimia na tunarudi Dar es Salaam. Ally Kamwe akiwa anarudi Dar, jukumu linalobaki ni kwenda kukabidhi faini yaliyopigwa na kamati ya maadili ya TFF. Kwa hiyo wananchi wa hapa tunawashukuru sana, bila kusahau Watanzania wote. Watu walionyesha support mpaka Marekani, unakumbuka? Mpaka watu wa Marekani wameonyesha support. Kwa hiyo tunawashukuru Wanayanga wote duniani, kama anavyosema mwalimu, yeye ni waziri mkuu wa mashabiki duniani.
Imeisha.
Mungu akubariki sana mzee. Sadaka yako enda kukomboa mpira wa nchi hii. Hapa watoto,